Haleluya.
Nitamng'ang'ania Yesu. Oh, nitamng'ang'ania Yesu. Haleluya, Yesu, Yesu.
Haleluya.
Bila kujali kitu chochote.
Bwana Yesu nakusimamia.
Kanisa linaanguka kwa sababu ya kuacha injili ya kwanza. Kanisa linaanguka kwa kutokuiga ile imani iliyokuwa na watu wa kwanza. Maana Jesus alifanya kazi pamoja na wao, akithibitisha kile ambacho walikuwa wanahubiri kwa ishara na maajabu ambayo ziliwafuata. Lakini leo hii kanisa inakaa ni kama iko peke yake. People are struggling, wanakaa 40 days in prayers, lakini baadaye wanarudi nyumbani wakiwa wanalia, wanaomboleza. Watu wanafunga kwa kulia na kuvaa magunia, lakini Mungu anakaa ni kama hasikii. Ni kwa sababu gani? Maana kuna dhambi kubwa inayokabili kanisa, kuna dhambi kubwa inayokabili hata wachungaji, kuna dhambi kubwa inayokabili hata washirika wale ambao ni wa kawaida. Petero amesema tukitubu, tukirejelea kwa Mungu aliye juu mbinguni, maana ndiye alitupiga, maana ndiye ametujeruhi. Amesema kuna kuja siku za kuburudika, mtu wa Mungu aliye hai.
Haleluya.
Nitamng'ang'ania Yesu. Oh, nitamng'ang'ania Yesu. Haleluya, Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ni siku nyingine ambao tena imefuatilia ya leo, ambao Mungu wa mbinguni ametupa nafasi tena ya kuwa katika mbele za uwepo wake na tena kuendelea kupata mahubiri na mafundisho mazuri na mafundisho mazito yaliyobeba ufunuo kuhusu habari za neema hii ya Bwana Yesu Kristo. Leo tumekuja tuendelee mahali ambapo mtumishi wa Mungu tulifikia ile siku nyingine kuhusu habari za dhambi ambayo ni kubwa sana, ambayo imekabili kanisa. Na leo tuko part mbili yake mtu wa Mungu aliye hai, ili hata leo nikusaidie na nikuonyeshe baada ya watu kumwacha Yesu Kristo na kumwacha Mungu ambaye amewaita katika neema yake, mahali pale sasa watu huwa wanaanguka. Na hapo sasa siku ya leo unapokuwa ukinifuatilia utaweza kubarikiwa na kuinuliwa sana, mtu wa Mungu aliye hai. Kile ninachokuomba sasa kabla hatujaanza mahubiri haya ni kuombe kwamba unapopata video kama hii, naomba unaisambaza. Unaisambaza kwa marafiki zako, kwa ndugu zako, kwa wazazi wako, kwa marafiki zako wote wale ambao unawapenda na hautamani kuona kwamba wakiteketea ama wakipotea ama wakiingia jehanamu. Na yeye Mungu wa mbinguni atakubariki. Na ombi la pili ni kwamba unapokuwa ukitazama mahubiri haya, ni vizuri unahakikisha kwamba una subscribe kwa channel yetu, ndio wakati mahubiri mapya kama haya yamewekwa yanafika kwenye maisha yako kwa haraka, na Mungu wa uzima atakubariki. Leo tuko kwenye part mbili ya hayo mahubiri ambao tulikuwa tunaongelea habari zake kuhusu habari za dhambi kubwa ambayo kanisa imemtenda Bwana Yesu Kristo, na ikafikia mahali ikawa ni kama Yesu ameliondokea kanisa. Sio kwamba Yesu ametuacha. Yeye Yesu hawezi kutuacha sisi wenyewe, lakini sisi huwa tunamwacha. Na ndio maana mahali kwingine Mungu anasema ya kwamba rudini kwangu, na anasema kama mtarudi, kama mtarudi, na yeye anasema kwamba atatuponya. Lakini ile siku ambayo tulikuwa tunahubiri mahubiri haya, tulifikia kile kitabu cha Yeremia, Yeremia 2, na hapo ndipo leo hii ambayo ningechukulia siku ya leo, alafu tuendelee na baada ya mstari huo nisome mstari mwingine ulio kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ambao ni ya 3, na hapo utabarikiwa. Lakini saa hii nakukumbusha tu mahali ambapo tulifika ile siku nyingine, mtu wa Mungu aliye hai, ili ukaweze kubarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kitabu cha Yeremia 2 na ule mstari ambao ni wa 13 inasema, kwa maana watu hawa wamenitenda maovu mawili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, na wamechimba mabirika ya fujayo yasiyoweza kuweka maji. Yaani Mungu anasema watu wangu hawa wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Na amesema baada ya kumwacha Mungu kuna kitu ambacho wamefanya, wamejitafutia otherwise. Ina maana baada ya kanisa kuacha msimamo wake wa neema, baada ya kanisa kuacha injili ile iliyokuwa na Yesu na mitume, baada ya kanisa kuacha Yesu Kristo, inangeukia, inajitafutia otherwise. Na ndio unaona mahali hapa Yeremia, nabii wa Mungu aliye juu mbinguni, akitumiwa na Mwenyezi Mungu, akileta mahubiri haya, akileta ufunuo huu, akisema watu wangu hao, yaani watu wa Mungu, wale Mungu amewaita, wale Mungu amewategemea, wale Mungu anajifunia akiwa juu mbinguni, anawaita watu wangu. Maana nishakuonyesha pale mwanzoni ya kwamba ni akina nani ambao ni watu wa Mungu. Maana sio kila mtu hapa chini ya jua, sio kila mtu ambaye unasema kwamba ni mtu wa Mungu. Nilikupatia maandiko kwenye ile somo ambayo ilikuwa hapo mbeleni, ikasema kwamba watu wa Mungu ni wale wanaotenda mapenzi ya Mungu aliye juu mbinguni. Maana kuna mahali Yesu alikemea watu shetani au sio wa Mungu aliye juu mbinguni. Na hivyo Bible inaposema watu wangu, ina maana Mungu anaongea na specific people, anaongea na watu ambao anawategemea, anaongea na watu ambao anawajua, anaongea na watu ambao mbingu inawaangalia, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio nasikia Bible imesema ya kwamba watu hawa wangu sasa wameniacha mimi, yaani mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima. Na amesema baada ya kuniacha wamejitafutia otherwise, na hiyo otherwise imekuwa ni dhambi sasa ya kuongezea mara nyingine ya pili. Na unajua wakati watu wanapomwacha Yesu aliye chemichemi ya maji ya uzima, aliye the source of their power, aliye the source of their anointing, aliye the source of their revelation, sasa wanabaki maisha ya kukaukiwa, wanakaa maisha ya kuteseka, wanakaa maisha ya kufinyiliwa. Na hapo ndipo maadui sasa huwa wanapata nafasi ya kufinyilia kanisa, mtu wa Mungu aliye hai. Na leo ndio nimetumwa na ujumbe huu na Bwana Yesu Kristo ili ni unene kwenye masikio yako, ili ujue kwamba ni wakati ambapo Mungu aliye juu mbinguni anaitana na kusema kwamba turudi, turudi kwenye njia zake, turudi kwenye mapenzi yake, turudi kwenye source, mahali ambapo tulikotoka, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo amesema watu wangu wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji ya uzima, na amesema na baada ya kuniacha, walipoanza kuishi emptiness, walipoanza kuishi dryness, walipoanza kuishi kukaukiwa, sasa badala warudi, anasema wamejitafutia visima vingine ambavyo havisiwezi kuhifadhi maji. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio unaona kwamba siku za leo kanisa imekuwa ni mahali pa kudharauliwa, kanisa limekuwa ni mahali ambapo haipewi heshima. Ni kwa sababu gani? Maana kanisa likimwacha Yesu Kristo, hata adui, ile hofu iliyokuwa ndani ya adui ya kuogopa kanisa inaondokanga, na hivyo watu wanaanza kuonewa. Lakini leo hii tunaweza kurudi kwa Mungu aliye juu mbinguni, na tukirudi kwa Bwana, naye Mungu wetu wa mbinguni anatuponya. Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu Hosea alisema mahali hapa, kitabu cha Hosea 6 na ule mstari ambao ni wa kwanza. Kuna kitu ambacho Hosea alisema mahali hapo. Hosea alisema nini baada ya kumkosea Mungu na kutambua makosa yetu na kurudi kwa Bwana? Kuna kitu ambacho mtumishi wa Mungu Hosea chapter number 6 alisema. Alisema hivi, alisema njooni tumrudie Bwana, maana yeye ameturarua na yeye atatuponya. Yeye ametupiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Anasema baada ya siku mbili atatufufua na siku ya tatu atatuinua, nasi tutaishi mbele zake daima. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo nabii Hosea. Hosea anasema njooni, njooni tumrudie Bwana, njooni tumrudie Mungu wetu, njooni turudi mahali petu pa kupumzikia, njooni turudi kwa ile neema ya kwanza, njooni turudi kwenye msingi ule ambao Yesu Kristo alitujengea. Anasema na tukirudi sasa, maana ni Mungu ametupiga, ana uwezo wa kutufunga jeraha, mtu wa Mungu aliye hai. Ina maana kanisa likitambua dhambi yake, kanisa likitambua mahali limemwacha Yesu, kanisa likitambua mahali liliachia njia na ikiamua kurudi, Bible inasema kuna ahadi ambayo Mungu wa mbinguni ambayo ametuahidi, na ile ahadi ambayo Yesu ametuahidi ni gani? Amesema tukirudi, jambo la kwanza, kwa sababu ni yeye ametupiga, maana ni yeye ametupiga. Anasema jambo la kwanza atatuponya, atatufunga majeraha. Na hivyo ni kusema kanisa likitubu kwa ukweli, likifanya toba la ukweli, naye Mungu akiwa juu mbinguni akiguswa na ile toba ambalo mtu amefanya, amesema jambo la kwanza atafanya, atakuja na kuponya maisha yake. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndio nimekuja kwenye mtandao huu ili nikusaidie mtu wa Mungu aliye hai. Wache kuangalia watu, wache kuangalia wachungaji, wache kuangalia makanisa, umwangalie Mungu ambaye aliye mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yako. Maana mwito kama huu unaweza usifikie kanisa lote kwa ujumla, lakini mwito kama huu wa kurudi, mwito kama huu wa kutubu, mwito kama huu wa kugeuka, unaweza ukaingia kwenye masikio yako na ukaleta utofauti. Nasema nini mtu wa Mungu aliye hai? Change hakitaanza na watu wengi. Nasema change will begin with you and me. Yaani ubadiliko utaanza na mimi na utaanza na wewe mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo mahali ambapo ulipo, hata wewe anza kurudi, anza kurudi, anza kurejelea. Bible imesema ni Mungu ametupiga, na amesema akitupiga tukirudi kwake mwenyewe atatuponya majeraha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Na hivyo ndio nimesema kwamba nimekuja leo ndio nizidi kuongelelea kuhusu dhambi kubwa ambayo kanisa limemtenda Mungu aliye juu mbinguni, na ambapo watu wakijua na wakianza kugeuka na wakianza kurudi, naye Mungu akiwa juu mbinguni anaponya maisha yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Haina haja kutafutia otherwise.
Kumbuka nilikwambia kwamba Adamu na Hawa wakati walipomkosa Mungu wa mbinguni, walipotenda dhambi na walipokula mtunda ambaye Mungu alikuwa amesema wasikule, Biblia inasema walijipata wakiwa uchi, na walipojipata wakiwa uchi, kuna mahali walifikia. Sasa Biblia inasema wakajificha, wakaenda wakakaa mahali wamejificha. Na wakati Mungu alipokuja kuwatembelea, akapata Adamu na Hawa tayari wamejificha. Na Mungu akamwita Adamu, akamwambia, Adamu mwanangu, wewe uko wapi? Akamwambia Mungu, nimejificha. Akamwambia, kwa nini umejificha? Akasema ni kwa sababu nimejipata niko uchi. Mungu akamwambia Adamu, nani amekwambia uko uchi? Biblia inasema Adamu alikuwa uchi, na wakati alipokuwa uchi, badala amrudie Mungu wa mbinguni ili amfike ule utukufu aliyokuwa nao, sasa anaendelea na kujitafutia otherwise. Na ndio nimesema kanisa leo, baada ya kumwacha Yesu wa neema, baada ya kuacha injili ya kweli, injili iliyotuokoa, injili iliyotupatia msamaha, sasa tukageukia injili za namna nyingine. Tulipoanza sasa tumeachwa na Mungu, tumejitafutia otherwise. Lakini sasa nimetumwa na Bwana Yesu nikwambie, sio wakati wa kuendelea na ugumu wa moyo, sio wakati wa kuendelea na ugumu wa moyo, mtu wa Mungu aliye hai. Tusiendelee kwenye makosa tena, tusiendelee kwenye maisha ya dhambi tena, lakini tumgeukie Mungu aliye chanzo cha imani yetu ambaye ni Yesu Kristo. Haleluya. Turudi mahali ambapo tulifika last time, kile kitabu cha Wagalatia 1, kitabu cha Wagalatia 1, kuna kitu ambacho Paulo alikuwa anaongea mahali pale, na labda kama ukipata kwenye ile part 1, sasa leo hii ukipate sasa kwenye hii part 2 ambayo ya dhambi kubwa ambayo limekabili kanisa la Bwana Yesu Kristo. Inasema namna gani? Paulo anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili za namna nyingine. Paulo anasema ninastaajabu. Haleluya. Anasema ninaogopa, ninashangaa kuona kwamba mnamwacha Yesu, mnamwacha mwana wa Mungu ambaye aliyewaita katika neema yake mwenyewe. Anasema na mkimwacha Yesu mnangeukia injili za namna nyingine. Nilipokuwa nikiongea kwa kipengele, nilisema kanisa, chanzo cha kanisa kumwacha Yesu Kristo ni kugeukia injili za namna nyingine. Maana kuna injili za namna nyingine ambazo Biblia inataja, kuna injili za namna nyingine ambazo mitume wa kwanza wanatuonya kuhusu, na Biblia inasema kwamba hizo injili nyingine ndio zinasababisha kanisa linamwacha Yesu wa neema. Na hapa ndipo nasikia Paulo mtume, maana Paulo alikuwa ni mtume wa watu wa mataifa kama mimi na wewe. Paulo alikuwa ni mtume wa watu wa mataifa ambao sio Wayahudi, na anasema mimi ni mtume wenu kama mlishaisikia injili ya neema niliyopewa na Bwana Yesu Kristo. Na sasa alipotuandikia waraka huu, aliona kanisa likimwacha Yesu, aliona kwa maono kanisa likiwa limegeuka, aliona kwa maono watu wakiwa wameacha injili ya msingi, wakiwa wameacha injili ambayo inawapa msamaha wa dhambi, wakiacha injili ambayo inawahesabia haki bure, wakiacha injili ambayo inasababisha wawe na amani na Mungu Baba, na wanageukia injili nyingine ambazo zimebeba ushawishi. Na nilitaja juzi nikasema kwamba injili hizo ni zile injili ambazo zinahubiriwa leo kwenye makanisa. Kuna injili za prosperity ambazo mtu anahubiriwa kuhusu mambo ya kutajirika, anahubiriwa kuhusu mambo ya kwenda ng'ambo, anahubiriwa kuhusu mambo ya kupata magari na kupata maploti, lakini anasahau ya kwamba baraka za Mwenyezi Mungu zina kanuni zake, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi ukanunua baraka za Mungu, huwezi ukazinunua na fedha, huwezi ukazinunua na mapato, huwezi ukanunua baraka za Mwenyezi Mungu na dola, mtu wa Mungu aliye hai, maana zinapatikana kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Lakini kanisa ikiacha injili ya kwanza ile ambayo ilikuwa na Yesu na mitume, sasa imegeukia injili za namna nyingine. Na ndio nikasema kwamba inawezekana wewe ambaye unaniangalia saa hii, iwe kwamba injili ambayo umepokea iwe ndiyo injili ya namna nyingine. Inawezekana hata pasta wako awe ile injili ambayo anahubiri ni hiyo injili ya namna nyingine. Inawezekana hata mtume unayeniangalia unajiita mtume na huko hautetei injili ya Bwana Yesu Kristo, unatia injili maji. Inawezekana injili ambayo unahubiri ni injili ambayo ni nyingine. Maana mtu ambaye ameitwa kuwa mtume wa Bwana Yesu Kristo ni lazima ajue jambo la kwanza, ameitwa atetee injili ya Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya. Kwa hivyo kanisa limemwacha Yesu, kanisa limeacha mwana wa Mungu, kanisa limeacha neema. Neema, Yesu alisema neema hii ndiyo itakayopatia kuponya wagonjwa. Alisema neema hii ndio itakayopatia kuwekelea mikono wagonjwa na wataamuka. Maana wale ambao walihubiri injili hii ya neema mbele yetu, hao watu walifanya miujiza, walitenda mambo makuu. Hata Biblia inasema ya kwamba kivuli chao wakitembea njiani namna hii, kivuli chao kilikuwa kinafufua watu. Lakini leo hii tunakaa maisha ambayo ni ya dryness, Ni kwa sababu tumeacha injili ya Yesu Kristo na mitume na tumegeukia injili za udanganyifu katika ulimwengu wa sasa. Hebu sikia Waebrania vile Waebrania anasema. Kuna maandishi ambayo yaliachwa na mtume mmoja wa Mungu, mtume mmoja wa Mungu kwenye kitabu cha Waebrania ile sura moja ya 13. Kuna andiko ambalo ama waraka ambao uliandikwa mahali pale na ukaachwa, ndio sisi wale ambao tunasoma siku za leo tuweze kuelewa na waraka huo. Kitabu cha Waebrania 13 na ule mstari ambao ni wa 7. Mstari ule ambao ni wa 7. Kitabu cha Waebrania 13 na mstari ule ambao ni wa 7. Unasema namna gani? Unasema hivi, unasema wakumbukeni wale waliokuwa wakiwaongoza, waliowaambia neno la Mungu. Anasema tena kwa kuuchunguza sana mwisho na mwenendo wao. Anasema iigeni imani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo Bwana anaandika maandiko, amesema tuwakumbuke na tuwatazame wale waliotuletea habari hizi njema za wokovu, waliotuhubiria injili ya Bwana Yesu Kristo ya neema, watu waliotuandikia nyaraka za vitabu za Biblia, waliotuandikia vitabu vya Biblia vya injili nne, walioandika kitabu cha Matendo ya Mitume, walioandika nyaraka zile za kina Timotheo, walioandika vitabu kama kina Petero, watu kama kina Yuda. Na ndio nasikia huyu mtume akisema ya kwamba tuwakumbuke hao watu na tuangalie mwenendo wao na tuangalie pia mwisho wa imani yao. Na Biblia inasema ya kwamba na tukishawaangalia tuige imani yao. Ina maana kanisa linaojiwa, kanisa linasawishiwa, kanisa linakomadiwa ya kwamba liige imani iliyokuwa na mitume. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa swali kubwa ni je, kanisa la leo linaiga imani ile ambayo ilikuwa ni ya mitume? Maana Biblia imesema kwamba tuwakumbuke hao watu waliotuletea injili ya kwanza, waliotuandikia mabarua yale ambayo siku za leo tunayasoma ndani ya makanisa, yale mabarua ambayo tunayasoma kwenye kila mikutano ya injili, mabarua yale ambayo tunafundisha siku ya leo. Tunaambiwa kwamba tuangalie watu hao na tujifunze kwao, na baada ya kujifunza kwao tuige imani yao. Kanisa linaanguka ni kwa sababu ya kutokuiga imani ya mitume na Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa linaanguka kwa sababu ya kuacha injili ya kwanza. Kanisa linaanguka kwa kutokuiga ile imani iliyokuwa na watu wa kwanza. Na lakini leo nimetuma nikukumbushe ya kwamba tunapaswa kuangalia maisha ya wale watu ambao walikuwa mbele yetu, ya wale watu ambao walianzia hii kitu. Maana injili ya kwanza na wokovu wetu wa kwanza ulianzia Yerusalemu, hapa chemba. Ibada ya Kikristo ya kwanza ilianzia hapa chemba, mahali walipoambiwa kwamba wangojee, waendelee na kuomba, wakingojea kujazwa na nguvu za Mungu aliye juu mbinguni. Na akasema baada ya kujazwa hawa watu watakuwa ni wafuasi wa Yesu, watakuwa ni watangazaji wa Yesu kuanzia Yerusalemu na Judea na Samaria mpaka miisho ya dunia. Na hao mitume walikaa wakihubiri injili ya Yesu, wakitia watu kwenye misingi ya Yesu Kristo Mwana Mungu aliye hai. Sijui mambo yalibadilikia wapi, na ndio unaona kwamba leo kanisa la leo aliendani na lile lilikuwa la mitume na manabii. Na hiyo ni kusema kwamba ni kuteguka kwenye imani, ni kuacha injili ya kwanza, ni kuacha mwana wa Mungu. Hujasikia maandiko yakisema ya kwamba eti jiwe kuu la pembeni wamelikataa, limekataliwa na wajenzi, lakini wakionekana wanaonekana wakijenga, they are still building, lakini wamereject, wamekataa jiwe lile ambalo Mungu amelitoa, wamekataa jiwe kuu la pembeni ambaye ni Yesu Kristo, wamekataa msingi wa mitume, lakini wanajenga watu kwenye misingi yao wenyewe. Na hiyo ndio nimeita dhambi kubwa ambayo kanisa limemtenda Bwana Yesu Kristo. Maana Paulo anapokuwa akiandika maandiko haya anasema, ninastaajabu, ninashangaa kuona mnamwacha upesi mwenye amewaita kwenye neema ya Kristo Yesu na mmegeukia injili za namna nyingine. Wapendwa, tusiporudi kwenye the source of our power, tusiporudi kwenye msingi ule wa kweli ambao ulikuwa ni wa Yesu na mitume, hapo ndipo sasa tunakuwa tumengeuka, tumeanguka na tumeacha ile hali ambayo ni ya kweli ya neema ambayo Yesu Kristo ametuitia. Hebu nisome maandiko ya mwisho, mtu wa Mungu aliye hai. Matendo ya Mitume, mahali ambapo nilianzia na nikapromise kwamba nitasoma hapo, panaongea kuhusu baada ya kutubu nini kinatendekanga, mtu wa Mungu aliye hai. Baada ya kutubu, maana lazima tutubu, lazima tungeuke, lazima tumrudie Bwana Yesu Kristo, lazima turudi kwenye msingi ule ambao ni wa kwanza, msingi wa Yesu na mitume. Lazima tukubali kwamba tumekosa, lazima tuwe watu ambao tunafichua dhambi yetu. Nilikwambia Jumapili, nilikwambia juzi kwamba kutubu sio kutubu tu. Kutubu kunaambatana na kuacha dhambi, mtu wa Mungu aliye hai. Lakini watu wanatubu kwa machozi na kwa kulia na makamasi mengi sana, na with a lot of groaning in their spirits. Lakini unapata kwamba ile dhambi ambayo wanatubia inawangojea pale mlangoni. Yaani wametubu saa hii, na baada ya kutubu saa hii Wakifika pale mlangoni tena wanaichukua ile dhambi ambayo walikuwa wanatubia, mtu wa Mungu aliye hai. Na ndio nimesema kwamba toba sio toba tu, ni mpaka ifanyike kwenye moyo. Yaani mtu anapotubu kwa ukweli, anatubu na kuiacha dhambi yake. Maana kitabu cha Proverbs kimesema mtu anayeficha dhambi yake, afichaye dhambi yake, afichaye uovu wake, Biblia inasema huyo hawezi kusamehewa, huyo hawezi kupata baraka, huyo hawezi kupata neema, huyo hawezi kuponywa, huyo hawezi kurudishwa. Biblia inasema lakini anayesitubu dhambi zake na kusiacha, Biblia inasema huyo anapata rehema mbele za Mungu aliye juu mbinguni. Kwa hivyo ndiyo nchi yetu ipate rehema, ndiyo kanisa lipate rehema, ndiyo wachungaji tupate rehema, ndiyo wainjilisti na mitume tupate rehema. Ni lazima tutubu dhambi zetu na tusiache na tumgeukie Muumba wetu aliye Mungu ambaye aliyetuumba. Na ndio maana Hosea ameongea kitu cha maana sana. Hosea amesema njooni, anafanya mwito, na ni mwito kama yule ambao na mimi nafanya mwito, mtu wa Mungu aliye hai. Ni mwito kama yule ambaye ni mtume wa Yesu Kristo Franko ninafanya siku ya leo. Maana Biblia inasema ya kwamba alisema njooni, anasema njooni tumrudie Bwana, njooni tumrudie Mungu wetu, maana ni yeye ametupiga, na kama ni yeye ametupiga, anasema atatuponya. Kama yeye ndiye ametupiga, amesema ataturudisha. Amesema kama ndiye ametupiga, amesema atatufunga majeraha yetu, mtu wa Mungu aliye hai. Kwa hivyo kuna kutubu na kuacha dhambi, wapendwa. Tusikae maisha ya umbwa, maisha ya kwamba tunatubu dhambi zetu na baadaye tunazirudia. Maana Biblia inasema kwamba hayo ni maisha ya umbwa, ni maisha ambayo ni yanafananishwa na umbwa anayetapika matapiko yake, na baada ya kutapika matapiko yake tena anarudia tena, mtu wa Mungu aliye hai. Na tunakuwa kama maisha ya nguruwe, ile nguruwe ambayo baada ya kusafishwa inasafishwa, na baada ya kusafishwa inarudi kwenye kung'aagaa tena kwenye matope. Na hivyo ndio maisha ambayo watu wanakaa siku za leo. Lakini Bwana Yesu atuhurumie sana, Mungu wa mbinguni atusamee na aturudishe kwenye msingi wake. Hebu angalia kitu ambacho Petero aliongea kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume 3. Na hapo ndio ndani malizia siku ya leo, na ndio niombe na wewe ambaye unanisikiliza, unanitazama kupitia kwa video hii, ili Mungu wa neema akufikie, mtu wa Mungu aliye hai. Tuanze kampeni ambayo ni ya toba, kampeni ya kutubu, kampeni ya kugeuka, kampeni ya kumrudia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kampeni ya kusema no to apostasy, kampeni ya kusema no to heresies, no tuseme no kwa kila injili ambayo ni udanganyifu, mtu wa Mungu aliye hai. Na hapo naye Mungu wa mbinguni atabariki maisha yetu. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ambayo ni ya 3 na ule mstari ambao ni wa 19 unasema namna gani? Inasema tubuni basi mrejelee ili dhambi zenu zifutwe. Haleluya. Anasema hivi, anasema tubuni basi, alafu inasema nini? Mrejelee ili dhambi zenu zifutwe, sipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuweko kwake Bwana. Haleluya. Huyo ni Petero. Hiyo ilikuwa ni injili ya kwanza ambayo mitume walihubiri pale Abachemba, baada ya kujazwa na nguvu za Mungu aliye juu mbinguni, baada ya kumwagiliwa Roho Mtakatifu, baada ya kupokea ndimi mpya. Biblia inasema mitume hawa walitoka nje kwenye mkutano wa hadhara na wakahubiri injili, wakahubiria watu injili. Na hapo ndipo nasikia kwamba watu 3,000 walimpokea Yesu Kristo na akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na ujumbe ambao Petero alileta ulikuwa ndio huu, aliwaambia tubuni na mkarejelee kwa Bwana ili isije siku za kuburudisha. Ina maana baada ya toba kuna siku za kuburudiko huwa zinakuja, na hizo siku za kuburudika ni siku za uponyaji, ni siku za kukumbukwa, ni siku za kurejeshwa kwenye msimamo wako. Maana Petero anasema namna gani? Anasema tubuni. Haleluya. Anasema tubuni ndio sije siku za kuchangamka, kuja siku za kuburudika. Umburudiko unapatikana wakati watu wamefanya toba ambayo ni ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema tubuni, anasema rejeleeni, anasema tumrudie Bwana wa uzima, ndiyo sije siku za kuburudika. Kenya kama Kenya itarudi mahali pake, kama dunia nzima, Tanzania, Uganda, Amerikani, kila kona, kama tutarudi mahali pa kweli, ni baada ya kufanya toba ile ambayo ni ya kweli inayoambatana na kuacha uovu wetu. Petero amesema tukitubu, tukirejelea kwa Mungu aliye juu mbinguni, maana ndiye alitupiga, maana ndiye ametujeruhi. Amesema kuna kuja siku za kuburudika, mtu wa Mungu aliye hai. Naona siku za kuburudika, na hizo ndio zile siku ambazo waimbaji wengi wamekuwa wakiimba, ambao wanaongozwa na Roho wa Mungu aliye juu mbinguni. Wanasema naiona kesho, naiona kesho nzuri, naona kesho iliyo na furaha, naona kesho ambayo itakuwa na korona, naona kesho ambayo haitakuwa na mapigo kama ya korona, naona kesho ambayo haitakuwa na njaa kama hii, naona kesho ambayo kutakucha vizuri, Ambayo ina mifua, naona kesho ambayo ina dhoruba, naona kesho ambayo ni nzuri, na hiyo kesho inapatikana wakati kanisa inapotubu. Ndizo siku ambazo Petero alisiita kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ambayo ni ya 3 na mstari ambao ni wa 19, anasema ni siku za kurejelea kwa Bwana zinazokuja na kuburudika kwingi. Mtu wa Mungu aliye hai, baada ya kutubu na kugeuka, kuna kuja siku za kuburudika, siku za kuburudika, siku za kuponywa, siku za kurejelewa na Mungu aliye juu mbinguni, siku za kurejeshewa maisha, siku za kuondolewa aibu ambazo tumepata kwa sababu ya kumwacha Bwana Yesu Kristo, Mungu wa uzima. Mungu akubariki mtu wa Mungu aliye hai. Siku ambayo nyingine ambayo ni ya tatu, nitakuja kuendelea na part 3 ya hii neno, mtu wa Mungu aliye hai, na nikuonyeshe baada ya kanisa kumwacha Yesu Kristo huwa linaanguka wapi, lakini nikupatie kidokezo, mtu wa Mungu aliye hai, nikwambie kwamba baada kanisa likimwacha Bwana Yesu Kristo ama kondoo zikimwacha mwana wa Mungu aliye hai, huwa zinaanguka kwenye mikono hatari sana, na ile mikono ambayo zinaangukanga ni mikono ya majambazi, mikono ya mambuloka, mikono ya watu ambao wanatamaa, mikono ya watu ambao hawajali, watu ambao wanaongea maneno makubwa sana ya kiburi, ya kujifuna, watu wanaongea maneno ya kuandaa watu wanaoanza kukimbia kuacha maisha ya dunia. Haleluya! Na hapo ndio baada ya kurudi huwa tunatolewa kwenye mikono ya maadui. Hebu angalia namna mtu, angalia mtu wangu aliye hai. Kijana mpotevu alipoacha mahali pake, maana babake ni tajiri, babake anaona kila kitu, babake anamupenda, babake anamjali. Huyu kijana alipoacha makao yake, nini kilimtendekea? Biblia inasema ya kwamba alipomwacha Bwana alikutana na mwenyeji wa dunia hii, na yule mwenyeji wa dunia hii hakumpatia kitu kizuri. Kile ambacho alikuwa anampatia ni chakula cha nguruwe. Maana yake nini? Unapotoka kwenye uwepo wa Bwana, unapotoka kwenye msingi wa Mungu, unapoingia kwenye maisha ya dhambi, utaangukia kwenye mikono ya watu wabaya ambao ni wa dunia hii. Mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu anasema turudi. Mungu anasema turudi. Ndugu yangu, mimi nimeanza na wewe anza, na wewe anza, na ujumbe upelekea ndugu zako, na ujumbe upelekea wazazi wako, ujumbe ushia kwa marafiki zako, uwaambie kwamba ni wakati ambapo Mungu wa mbinguni anasema turudi, turudi kwake na yeye atatuponya, turudi kwake na yeye atatusamehe. Joeli aliandika maandiko mahali fulani. Joeli, nabii Joeli alisema hivi, alisema mnajuaje ya kwamba mtakapomrudia Mungu wa mbinguni kwamba hatafanya kitu mtu wa Mungu aliye hai? Basi ni kusema kwamba tukirudi kuna mambo mema ambayo Mungu wa neema anaenda kutenda. Niombe na wewe mtu wa Mungu, msikilizaji, mtazamaji ambaye unatazama kupitia kwa video hii, ili naye Mungu wa neema akubariki, ili Mungu wa neema naye kufikie mahali ambapo ulipo, na neema ya Bwana Yesu Kristo iwe juu ya maisha yako. Kile nimekuomba ni kwamba tu tuige imani ya mitume wa kwanza, tuige imani ya kanisa la kwanza, na Mungu wetu wa mbinguni anatubariki. Hebu tuombe pamoja, mtu wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, nakushukuru ni kwa sababu ya msikilizaji huyu na mtazamaji anayetazama kupitia kwa kilibu hii ya video. Naomba sasa ukamfikie, naomba sasa Bwana Yesu kamuguse. Neno lako limesema ya kwamba baada ya kurudi, baada ya kutubu, baada ya kugeuka, Bwana unasema utatuponya, maana ni wewe umetupiga, Mungu ishie milele. Ninaombea kanisa sasa, ili Bwana Yesu ujumbe huu ukafikie kanisa lako Mwokozi, ufikie mabisho, ufikie viongozi wakuu wa dini, ufikie hata wainjilisti, ufikie hata mitume, ufikie hata wachungaji, ufikie hata manabii. Bwana Yesu, kanisa lako likageuke na likaache maisha ya dunia, likaache maisha ya mchangaji na ikarudi kwenye maisha yake ile ambayo ya zamani, katika jina la Yesu Kristo. Umesema yeyote atakayesikia sauti hii na atakayerudi, Bwana Yesu utamuponya huyu, kwa sababu ya kumhubiria injili hii, imani yake imeongezeka, imani yake imepanda. Naomba sasa ukamtembelea hapo alipo, kama ana magonjwa muondolee magonjwa, kama ana laana inamtesa, nenda ukamwondolee hiyo laana, Mungu ishie milele. Kama kuna maadui na watesi wanaofuta maisha yake, Mungu ishie milele, nenda ukamtetee kwao, nenda ukampiganie katika mambo yote, Mungu ishie milele. Asante Bwana Yesu Kristo, ondoa kilio cha maisha ya watu wako, ondoa kilio cha kanisa, Mungu ishie milele, ondoa kilio cha Wakenya na ukatuponye, maana wewe ni Mungu mkuu. Asante Yesu, maana umesikia na umetenda. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Bwana Yesu akubariki na Bwana Yesu akuinue na akuondolee aibu na akupe baraka zake, mtu wa Mungu aliye hai. Tutaendelea mahali hapo next week tena kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kile nimekuomba ni kwamba unapopata video kama hizi, hakikisha kwamba unasambaza kwa marafiki zako na kwa watu unaowapenda, unaotamani kuona kwenye ufalme wa mbinguni, ama unaotamani kwamba ukiwa umetoka kwenye matope, wapatie clip kama hizi, na Mungu wa uzima atakubariki. Amen.
Nitamng'ang'ania Yesu, oh, nitamng'ang'ania Yesu, haleluya, Yesu, Yesu.
Bila kujali kitu chochote.
Bwana Yesu nakusimamia. Siogopi dharau ya watu, siogopi matukano ya watu, siogopi mwana wa Mungu aliye hai.
Heri kung'ang'ania ibada, oh, heri kung'ang'ania ibada, ibada, ibada.
Kama kina Stefano vile walisimama kwako hata baada.